Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi Waislamu na enyi wapenda kheri kokote pale mlipo duniani. Masha Allahu taala wa tabaraka rahman. Tunamshukuru Allah subhanahu wa taala kwa fadhila zake na baraka zake kutukutanisha tena wakati mwingine. Ndugu zangu wapenzi Waislamu na ewe mpenda kheri popote pale ulipo duniani, hakuna shaka ya kuwa mnakumbuka video tulioirusha majuma kadhaa yaliyopita yakimuonesha dada mwenye watoto watatu akiwa na mtoto mmoja mlemavu wa shingo. Ndugu zangu Waislamu, video ile ilifika hatua ikawatoa wapenzi wa kheri machozi, wakalia kwa uchungu wakiupata kuona hali anazozipitia huyu dada za watoto watatu wakiwa na mgonjwa mmoja, mjomba wake mgonjwa wa miguu. Fala haula wala quwata illa billahi aliyil azim. Ndugu zangu Waislamu, mtoto huyu mlemavu wa shingo zilikuwa zikihitajika shilingi 500,000 kwa ajili ya matibabu ya awali. Ni nyinyi wapenda kheri mlioingiwa na huruma na imani mkaamua kuzichanga hizi 500,000, na alhamdulillah tumezikusanya kwa muda mfupi, na hivi ninavyozungumza na nyinyi tayari tumekwisha zikabidhi katika eneo husika. Hatukuishia hapo ndugu zangu wapenda kheri, ni nyinyi mlioingiwa na huruma mkatoa gharama za kununua gongo la kutembelea huyu mjomba mtu, lakini si hivyo, na kutoa jumla ya shilingi 100,000 kwa ajili ya matibabu ya awali ya miguu ya mjomba huyu. Allah akulipeni kila la kheri ndugu zangu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hakuna chochote mtakachokitenda katika mambo ya kheri ila mtakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Natoa shukrani kwa Waislamu wote walionichangia hela kumpeleka mwanangu hospitalini. Pia nilikuwa naomba msaada mwingine ili kuhusu nyumba yangu pale, nalala kwenye mvua, kula kwangu shida. Nilikuwa naomba nani msingi wa biashara, Waislamu wote naomba wanisaidie.
Kwa hapa mliponiona kunisaidia gongo hili, kunisaidia na hela ya kwenda hospitali kupimwa ili kuangalia taratibu ya hii miguu, tatizo kubwa ni nini. Hapo na mimi nashukuru, alhamdulillah.
Ndugu zangu Waislamu, tumeahidi na tumetimiza. Hakika tumeomba kwenu 500,000 na tumepata, tumeomba 100,000 mjomba tumepata, na hivi tumeviwasilisha kwa wahusika, na Allah awe shahidi wa hili kuwa amana tulizozikusanya tumezifikisha pahala husika. Ndugu zangu Waislamu, lingine linalosikitisha, pamoja na maradhi ya mtoto huyu, lakini huwezi kuamini, hii ndiyo nyumba mtoto anayolala. Wallahi, analala chini katika ardhi, hakuna hata shuka ya kutandika chini yake. Tunawaomba enyi wapenda kheri, msichoke masala haya ya kheri. Tuna uhitaji wa magodoro, tuna uhitaji wa neti, tuna uhitaji wa shuka, lakini pia tuna uhitaji wa nguo kadhalika. Kama mnavyoona vinguo kidogo tulivyovikusanya kwa wapenda kheri viligombaniwa na baadhi ya wakazi wa pale, kwa kuwa wengi wao wana dhiki hata ya mavazi ya kuvaa. Ndugu zangu Waislamu, Allah akupeni nyoyo za imani, Allah akupeni nyoyo za huruma. Tuendelee kuichangia hii familia na kuisaidia hii familia. Shukran lakum, jazakumullahu khaira. Salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.